Kwani huyo alikanyaga kwa oilo ama alikanyaga wapi? Mke wangu,
Abe, mume wangu.
hebu njoo kidogo.
Naam.
Hawa watu ndio chukua loan kwa simu, wamenipigia eti kwa kuwa nimechelewa kulipa, sasa wananitafuta.
Hey. Hata nilikuwa nataka tuzungumzie hilo jambo. Ni vizuri umelianzisha wewe mwenyewe. Leo asubuhi nimekutana na mzee Mkebe akaniambia nakupeleka kwa chifu. Kwani yeye anakudai pesa ngapi?
12,000 tu.
Hey, mume wangu. Hizi pesa zote, mara za watu wako wa kazi, mara za simu, mara za sijui kina nani. Utakuwa mgeni wa nani wewe?
Sema tutakuwa wageni wa nani? Wewe unafikiria, wewe hujui mimi nikikufa hapo ndio utaanza kudaiwa.
Hey, hayo mimi sipo. Mimi hata hizi madeni nasikia tu ukiitishwa, nasikia tu ukiitishwa, sijui ulifanyia nini? Eh? Mimi zingine sijui zilienda wapi. Kwa hivyo ukishikwa unashikwa peke yako, upo? Pengine ni hao watu wako wa madeni tena wanakupigia. Shika.
Hello,
Hello?
ni Nyamunyamu.
Ndio bwana mkuu.
Sisi ni maafisa kutoka Apex Collector. Ulituambia ya kuwa ungelipa loan yako mwezi uliopita na hukulipa. Kwa hivyo tumekupa hadi kesho huo umelipa nusu ya loan yako, la sivyo tutakuja kukukamata na kukufunga jela.
Wa madeni yao, sio?
Ah, wewe niache bwana.
Rono, karibu karibu. Za nyumbani?
Salama anti.
Haya, tukusaidiaje?
Baba amenituma pesa zake eti amesema kwenye mnyama amemzoea vibaya. Eti amekaa na deni zake enough is enough.
Mwambie babako pesa zake kesho nampa. Awe na subira kidogo tu, kesho pesa na atapata hela zake kesho.
Sawa, acha niwarejeshe salamu zenu.
Haya.
Hata mjapika chai kidogo mkanipatia.
Sasa mume wangu, utatoa wapi pesa za kulipa hao watu wote? 60,000 zote zitatoka wapi na huu maskini uliotukumba jameni?
Nina wazo.
Ehe, wazo gani tena?
Naona nife.
Nyasaye, ati ufe?
Nife tu alafu wakati nimekufa watu watakuja mazishi, watasanya sanya, wachanga changa pesa za pole. Alafu hizo pesa tutatumia kulipa watu wanaotusumbua sumbua.
Alafu mimi nibaki kwa hii ujane mapema hivi.
Hapana, wewe sogea hapa, sogea, kuja nikwambie. Sogea, sogesha sikio lako hapa karibu.
Oh. Vizuri sana. Good one.
Sasa hivyo tu.
Sawa.
Amekufa.
Kimefanyika? Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amina.
Asanteni sana kwa kufika siku ya leo ili tumsindikize Bwana Nyamunyamu, fundi wetu mpendwa. Bwana Nyamunyamu alikuwa mpenda watu, mkarimu na pia Alifanya kazi zake vizuri sana. Ili tupate maendeleo hapa kijijini kwetu, lazima tuige mfano wa fundi wetu. Hakuwa muongo kama mafundi wengine walivyo.
Alikuwa muongo. Hebu nione vile nilivyo.
Ona vile
Slippers. Ona vile slippers moja.
Bas, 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 bas.
Ah.
Ai.
Tutulie.
Asituletee.
Ah.
Tutulie, tutulie. Unajua katika desturi zetu sisi wa Afrika, mmoja wetu anapofariki hairuhusiwi kusema mabaya yake. Na pia naona muda umeenda na mafundi seremala wanasema kwamba jeneza uliloleta ni fupi. Sasa inapaswa fundi wetu Bwana Nyamunyamu akatwe ili afike ndani ya jeneza.
Akatwe.
Akatwe kwanza, fanyie crimination.
Akatwe.
Achomwe.
Akatwe.
Achomwe.
Akatwe.
Huyo fundi afanyie crimination. Kwanza amepotea na slippers zetu na viatu.
Mama tumuue tena.
Sasa yangu imemalizika. Hapo.
Tumesanya ngapi za matanga?
120,000.
120.
Imagine.
Na ulikuwa unadai 60,000 peke yake. Ah, hiyo tumelipa.
Tumekuwa rich
We are the richest. Tunafungua duka.
kabisa, ama hata supermarket.